Hili wazo ambalo limeanza nalo la kutengeneza park ya malori yote, na kwa kuwa kutakuwa na hiyo ring road ya magari makubwa haya mizigo, kwa hiyo maana yake yanayotoka Singida yanapoingia, kabla haijaingia mji, haijaenda Dar es Salaam, watapitia hapa, watapumzika, wataanza safari kupitia barabara ya mzunguko.
Ya malori yote. Ndio,
Wanaokwenda Arusha wanatumia mzunguko, na Iringa pia watakuwa connected huko kwa mbele.
ndio, ndio.
Hili ni wazo zuri, liendelezwe na tunatarajia tuone pakikamilika kwa haraka. Mkandarasi ambaye amepewa eneo hili alimalize kwa haraka. Eneo la pili ni lile ambalo nimeona pale Chinangali Park.
Chinangali.
Ni wazo zuri, na kama ambavyo tulielekeza kwenye miji mikubwa yote, ni muhimu sasa tukaweka maeneo ambayo watu watakuwa wanapata muda wa kwenda kupumzika.
Ndio mheshimiwa.
Hatuwezi kuwa tumejaza nyumba kila eneo, kila eneo, halafu hata anatembea wamesweti, hawana mahali pa kwenda kupumua, hawana mahali pa kukutana na marafiki zao, hakuna eneo la kuendesha sherehe za kawaida.
Ndio,
Kwa plani ile ya Chinangali Park ni mzuri, na kama ambavyo pia tulisema eneo lile la kati la msikitini ambalo ningetamani leo nikalione tena, tulipobomoa uzio, paboreshwe, wale walioko pale mjini katikati wawe na eneo lao la kupumzika. Kwa tuwe na maeneo haya mengi ya kutosha. Huu mji kama tulivyosema lazima tufanye uwe modern. Jiji la Dar es Salaam, plani ya awali tulikuwa na maeneo ya mapumziko, lakini watu wa idara za ardhi walifanya makosa makubwa sana ya kuuza kila eneo. Sasa nyie wahandisi ambao mko kwenye jiji la Dodoma, kwa kuwa tunaanza kuboresha mji, hiyo lazima ipate consideration. Tenge maeneo ya mapumziko kwa maeneo. Huku Nara tuna eneo lake, tunapokwenda eneo la kwenda Iringa kwenda maeneo ya kupumzika, katikati ya jiji kuna maeneo yale mawili, lakini pia maeneo ya kisasa mpaka kule kituo cha mabasi kipya kuwe na eneo na garden.
ndio, ndio, eneo
Maeneo kama haya yanafanya watu wanakuwa na wanakwenda kupunguza stress.
stress, yes,
Lakini pia ni maeneo ya kwenda baada ya kuwa amefanya kazi nyingi ofisini, anaamua kwenda kukutana na marafiki zake, wanazungumza, wanabadilishana mawazo.
anakwenda kupumzika. Ndio,
Hiyo ndio inavutia mji. Kwa hiyo mkurugenzi, endelea na jitihada zako za kuyajenga maeneo haya.
ni kweli mheshimiwa,
Tunajua unatumia resources zako za ndani, endelea kutenga fedha zaidi kwa ajili ya kuboresha. Simamia ujenzi wa kimkakati kama ulivyosema. Eneo hili tunahitaji magorofa, tuone. Eneo hili nyumba za kawaida, basi angalau zile rangi zako za bati zile simamia, ili miji iwe na sura ambayo inavutia.
ni kweli, ni kweli kabisa mheshimiwa.
Anayekuja kwa flight anaona mji umepangwa, una utaratibu mzuri, inamvuta.
Ndio, ni kweli kabisa.
Anayetembea kwa gari anaona kabisa. Tumekuta makaburi katikati ya jiji. Si vyema tukaendelea kuona ingawa ndo yapo, basi tengeni fedha, jenga fence. Na ile fence sasa mtu anapita haoni hiyo, lakini anajua ndo mahali petu. Lakini pakingwe, paandaliwe vizuri, pawe na mazingira mazuri, wanaoingia ndani basi wapite kwenye gate waende wakafanye huduma kule ndani. Nikuja kukagua na kuona maelekezo ya barabara ya 9 kama inapitika. Barabara zote lazima zipitike ili mwananchi anapoamua kupita barabara ya 10, barabara ya 8, barabara ya 7 apite kama mji ulivyokuwa umepangwa. Kama hivyo inapendeza. Maana sasa mtu anazuia na barabara kwa matakwa yake, hiyo enzi imepita. Sasa unafuata utaratibu. Kwa hiyo nikuja kukagua yale maelekezo yangu. Na kupongeza sana mkurugenzi kwa kusimamia maelekezo. Umeanza na kazi, sasa ni maboresho. Kwa hiyo sasa vijana, unajua vijana wengi wako hapa, watafutie utaratibu hapa. Kwa hiyo wananchi, tunaumaliza mwaka, Mheshimiwa Rais anaendelea kuwaombea Watanzania wote, anawatakia kumaliza Christmas vizuri, lakini na kuelekea mwaka mpya, ili Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tuanze vizuri mwaka 2019, si ndio jamani? Dodoma oye! Jiji oye!
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.